Yes, uhabari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo hasa katika siku ya leo ambapo tumepata taarifa za kuaminika kabisa kutoka kwa watu wa karibu na uongozi wa klabu ya Young Africans juu ya kuwepo kwa taarifa na tetesi za kuondoka kwa kocha wao Romain Folz ambaye anakinoa kikosi hicho kwa sasa. Kuna taarifa ambazo zinaendelea kutembea katika mitandao ya kijamii juu ya kocha huyo kwamba ataondoka siku za hivi karibuni katika kikosi hicho cha Young Africans kwa sababu ya kutofanya vizuri katika kikosi hicho cha Young Africans. Licha ya kuwepo kwa taarifa nyingi sana ambazo zikiendelea katika mitandao ya kijamii kwamba hafanyi vizuri katika mechi ambazo amecheza, lakini takwimu zake ni kwamba Romain Folz amecheza mechi mbili za mashindano, zote amefunga magoli 4 na hajaruhusu goli lolote. Ni mwanzo mzuri na sioni sababu ya watu kuwa na maneno mengi juu ya kuwepo kwa kocha huyo kwamba hana mvuto katika klabu ya Young Africans. Bana, nimepata komenti nyingi sana za watu wakizungumzia juu ya kocha huyo kutokuwa na mvuto katika klabu ya Young Africans licha ya klabu inafanya vizuri, lakini klabu inaonekana kama imeshuka dhidi ya imeshuka tofauti na msimu uliokwisha kutamatika, ama tofauti na makocha kadha waliopita kuanzia kwa Miguel Gamondi, alitoka Miguel Gamondi akaja Selamovic, akatoka Selamovic akaja Miloud Hamdi. Baada ya kutoka Miloud Hamdi amekuja huyu hapa Romain Folz ambaye mashabiki wa klabu ya Young Africans wanasema kwamba kocha huyu hana mvuto kabisa na klabu hiyo ya Young Africans kwa sasa imekuwa haina kasi ile ambayo ilikuwepo nayo kama msimu misimu kadhaa iliyopita ama kwa makocha kadhaa waliopita, na watu wakilinganisha ushambuliaji, safu ya ushambuliaji ya makocha waliopita walikuwa na kasi sana tofauti na sasa hivi. Tunaona Andy Bobo Boyeli akikosekana katika michezo kadhaa, katika matukio kadhaa ya Young Africans pasina taarifa rasmi juu ya mshambuliaji huyo, lakini pia tukiona kudemadema kwa mshambuliaji wa klabu hiyo kwa maana ya Prince Mpumelelo Dube pasina sababu maalum ambazo zinafanya awe butu kiasi hiko. Lawama zote zinamwendea Romain Folz ambaye pia ni head kocha wa klabu hiyo ya Young Africans ambayo anafanya kila kitu kuhakikisha kwamba klabu inapata matokeo. Lakini kuna interview kadhaa ambazo amefanya kocha huyu na akajaribu kuzungumzia juu ya mwenendo wa kikosi chake. Yeye aliweza kusema kwamba hiki kinachoonekana kwa sasa katika klabu ya Young Africans ni mwanzo tu, kwa sababu hajapata ule muunganiko mzuri wa kikosi chake kutokana na kwamba baadhi ya wachezaji walikuwa katika break ya CAF, kwa hiyo hakuwepo nao kwa muda toka alivyofungua kambi katika kambi rasmi ya kujiandaa na msimu huu wa 2025 2026. Licha ya kwamba Young Africans wameshinda mechi mbili zote za mashindano ambazo wameanza, kwa maana ya mechi ya Ngao ya Jamii ambapo aliweza kufunga bao moja katika mechi ya Simba na Yanga ambayo ilichezwa tarehe 16 ya mwezi wa 9, lakini pia mechi ambayo ilichezwa tarehe 19 ya mwezi wa 9, mechi ya CAF Champions League katika mlongo wa kwanza ambapo alipata mabao 3-0. Nafasi tano zilizopatikana kwa upande wa mshambuliaji wa klabu hiyo ya Young Africans akitumia nafasi moja, ndio kitu ambacho watu kinawashangaza juu ya uwepo wa kocha huyu katika klabu hiyo ya Young Africans na bado haifanyi vizuri. Licha ya kwamba kocha huyu ana matamanio makubwa ya kufanya vizuri katika klabu hiyo ya Young Africans, lakini pia klabu yenyewe kuhakikisha inafikia malengo yake. Baadhi ya watu wanasema huyu kocha kwa mwenendo huu klabu haitafika hata malengo yake ambayo wamejiwekea, kwa maana ya hatua ya makundi ambayo kama klabu wamejiwekea malengo yao. Nimekuwa nikipokea komenti nyingi sana juu ya kocha huyu mara baada ya kutamatika kwa mechi ya kombe la mabingwa barani Afrika CAF. Baada ya kutamatika kwa kombe hilo kumekuwepo kwa komenti nyingi sana nilivyoleta updates kuhusiana na mwenendo wa klabu ya Young Africans na highlight na matokeo yote yaliyopatikana katika mchezo huo, basi kukuwepo na komenti nyingi sana ambazo nimezipata. Kuna huyu hapa anaitwa Anaitwa Mwantongeze anasema kosa la kocha ni lipi? Hizo si ni kauli za makolo ama mazombi au mazombi tu jamani, tumwacheni kocha aendelee, ni kocha bora wa mwaka, achaneni na kauli za mazombi. Kuna huyu hapa anaitwa Juma Muhammad anasema Dube ameshuka sana kiwango, injinia punguza urafiki naye. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Jamila Ngongolwa anasema acheni ujinga, acheni uchonganishi, kocha yuko vizuri na haachwi ng'o. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Lazenange anasema Dube akae bench, pia kocha hatuna furaha naye, kocha atafutwe kocha mwingine. Lakini kuna huyu hapa anasema kocha aondoke, hana uwezo. Kuna huyu hapa anasema pia kocha huyu kabisa, kocha hayupo kabisa, Raisi na Dube ni wabovu. Huyu alimaanisha kwamba kocha hayupo kabisa, pia na Dube ni wabovu. Alikuwa anamwambia Rais Engineer Hersi. Lakini kuna huyu hapa anasema Rais, kama kweli umemtoa huyo kocha ili kuja kuongeza thamani ya klabu na kufikia malengo, hapa hatuna kitu, tumepigwa chenga ya mwili. Engineer, tunakuomba anza mapema kututafutia kocha mwingine ambaye atakuja kutufikisha katika nchi ya ahadi. Kuna huyu hapa anasema kuyafikia malengo kwa namna hii hatuwezi kufika hata kwa kuvutwa na kamba. Licha ya kuwepo kwa matokeo mazuri, lakini hamna kitu ambacho kinafanyika juu ya kocha huyu. Tunapata matokeo hayo kutokana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Yes, kwa komenti nilivyoziona ni kama watu hawamwelewi kabisa head kocha wa klabu hiyo ya Young Africans Romain Folz, ambaye anahakikisha kukifikisha kikosi hiko katika nchi ya ahadi. Mambo mengi yanazidi kuendelea, lakini pia watu wakimtupia mashabiki wa klabu ya Young Africans wakimtupia lawama sana mshambuliaji wa klabu hiyo Prince Mpumelelo Dube juu ya kuwepo kwa kutofanya vizuri katika mechi ambazo amecheza. Anapata nafasi nyingi sana lakini hawezi kuzitumia, na hiyo imekuwa ni kawaida kwa watu ambao wanamfuatilia vizuri Prince Dube. Hata msimu ulioisha ilikuwa ni hivyo. Alishawahi kucheza mechi ya CAF Champions League walicheza na CBE kama sikosei. Yes, alitengeneza nafasi 6 na akatumia nafasi moja. Kwa nafasi 5 zote alicheza shoot on target, lakini kipa aliweza kunyaka mipira yote mitano ambayo alicheza Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba hiki kinachoendelea kwa upande wa Dube sio kigeni katika mashabiki wa klabu ya Young Africans. Tumeona pia hata katika ligi amepata mabao 13 lakini akiwa amepiga mashuti 53. Katika mashuti 53 aliyolenga goli amepata mashuti 13 tu. Ni idadi ndogo sana ya mabao ambayo amepata kulinganisha na mashuti ambayo amepiga katika lango. Prince Mpumelelo Dube ni mshambuliaji ama ni mchezaji wa kwanza ambaye amepiga mashuti mengi ndani ya lango la mpinzani katika wachezaji wote wa klabu hiyo ya Young Africans waliopo na ambao hawapo, hakuna aliyemfikia kwa kucheza mashuti mengi ndani ya lango la mpinzani, lakini akiwa amepata lango mara 13 tu katika mashuti 53 ambayo amecheza katika ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu uliopita. Kwa hiyo kuwepo kwa taarifa hizi zinazoendelea kwa Prince Mpumelelo Dube ni sahihi ama ni mwendelezo kwa kile ambacho amekifanya katika msimu ulioisha. Lakini watu wanamhitaji Andy Bombo Boyeli ili aje aweze kuonyesha uwezo wake, licha ya kwamba Andy Boyeli kuna majeraha machache ambayo anauguza kwa maana kwamba aliyapata katika mechi ambayo walicheza tournament wakati msimu bado ulikuwa hujafunguliwa. Walicheza na Tabora United katika uwanja wa Gymkhana na akapata majeraha hayo. Baada ya kupona nafikiri atakuja kuonyesha kila alichonacho katika klabu hiyo ya Young Africans.